Bwana kubwa kwa weekend hii ni jambo ambalo lilikuwa linafanyika kule Rwanda, tuzo za Trace. Sasa tuzo hizo bwana zimezua mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni kumuhusu Diamond Platnumz na familia yake. Hapa naongelea Tiffah, Nillan pamoja na Naseeb Junior. Alisafiri na watoto wake, lakini pia na mama yake ambaye ni Mama Dangote, bila kumsahau Zuchu ambaye kwa hivi sasa ndio mpenzi wake na Diamond Platnumz. Sasa kubwa ni wazazi wa hawa watoto wawili. Hapa namzungumzia Zari pamoja na Tanasha, kwa sababu wao kuonekana kabisa ukaribu na Diamond Platnumz au kuwa karibu na watoto wao. Ina maana waliwachukua watoto wao wakampelekea Diamond Platnumz ambaye ni baba yao pamoja na Zuchu ambaye ni mama yao wa kufikia. Tunaweza kusema hivyo kama wanavyosema watu wengine, mama wa kambo. Sasa ukiachana hivyo, pia Mama Dangote alikuwepo. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Zari kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story, ukipita pale ameshare picha akiwa anazungumza kwa video, lakini kubwa zaidi ni mazungumzo ambayo alikuwa akiyafanya hapa yeye pamoja na watoto wake Nillan pamoja na Tiffah. Lakini kubwa zaidi kuna mdogo wao hapa, mdogo wao na Nillan pamoja na Tiffah. Huyu ni Naseeb Junior katika video call hiyo ambayo Zari alikuwa anampigia Diamond Platnumz nadhani kwenye simu yake, lakini kubwa zaidi ni kuzungumza na watoto hao, lakini pia amewaita jina hapa my babies na emoji ya kopa. So inaonyesha kabisa hapa Zari hana noma kabisa na yuko tayari kukubali kwamba huyu ni mdogo wa watoto wangu. Kwa inabidi wa enjoy bwana, na ni watoto hawa. Kwa hiyo ameamua kutumia jina my babies akiwajumlisha wote. Yani hapa anamzungumzia Nillan, Tiffah pamoja na mdogo wao Naseeb Junior. Wote hawa ni watoto wa Diamond Platnumz, lakini huyu mwingine ni mtoto wa Tanasha. So kumekuwa kuna maoni mengi sana, watu wengi wamefurahia sana kuona hiki ambacho amekifanya Zari baada ya kuona bwana haina noma, hawa ni watoto wangu na nawaita my babies, hata kama ni mtoto wa Tanasha, lakini mwisho wa siku baba yao ni mmoja. Na nadhani kwa upande wa Diamond Platnumz amefanikiwa katika jambo kubwa sana, basi hili amelifanikiwa kweli kweli, maana kuwakutanisha watoto hawa kulikuwa kuna ugumu kidogo hapo mwanzo, tuliona wazazi wao, lakini kwa hivi sasa naona Zari tayari na maisha yake, yuko na mume wake Shakib, lakini pia kuna video ilimuonyesha Zari pamoja na Shakib mume wa Zari hivi sasa na Diamond Platnumz wakifurahia. Kwa hiyo hawana noma kabisa. Haya ndio maisha ya mastaa bwana, hawana noma. Sisi tunaona, tunaendelea kuona na tunaendelea kufurahi kuona mambo kama haya yakiendelea, na kazi yetu ni kukuletea kila kile ambacho kinakuhusu, haswa kikiwa kinahusu mastaa wako, na imani pia wewe kinakuwa kinakuhusu. So watu wanasubiri sana kuona Tanasha atazungumza nini baada ya Tiffah pamoja na Nillan na Naseeb Junior kukutana. Je, naye atazungumza lolote kwa mwanaye au tutaona video au picha yote ikionyesha wako wawili hao? Lakini mpaka hivi sasa huenda Tanasha bado yuko Tanzania, yuko wapi haijajulikana. Na katika taarifa nyingine basi takujuza. Hivyo cha msingi subscribe hapa ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
This kid, they still got the energy. And here's another one.